Huyu ni anafanya issue kama ambazo anazofanya wewe.
Kweli?
Bwana Zedo. Of course siwezi kudanganya. Ili nitafuta content yao.
Wow, uko active sana. Yaani maana ya kwamba hizo mbona mimi zinanipita hizo?
Ah, wewe subiri. Wewe sikilizia, au sio? Alisema kwamba huyu bwana anatengeneza ile yaani kama bifu fulani hivi ya kuleta attention kwa kuwa anarudi town, anakuja Mtwara kuja kufanya hizo harakati zake. Kwa hiyo ndio maana kuna maneno ambayo yanaendelea huko mtaani kwa sababu jamaa anasema hana namba ya Kim 96. Na sina uhakika sana kama Kim yeye pia namba ile anayo.
Anayo namba ya Zedo Platbox.
Ila sisi wenye namba za hao watu wote huwa ndo tunajiangalia, yes, kwamba kuna tension ambayo inatengenezwa, kwamba kuna beef fulani inatengenezwa ili jamaa akirudi
Munaona hivyo vitu.
Wewe Matwizi unaamini kabisa kwa level niliyofikia mimi naweza nikategemea attention ya mtu?
arudi na wewe ndio unasikia utujibu sasa.
Mimi hapo hapo bana Twizy ameuliza kitu kizuri sana. Nami naomba niulize kitu kimoja.
Ndio.
Twizy, unaniruhusu pia?
Wewe twende wakia nyama. Unadhani
Unamfahamu Zedo?
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, boys and divas, boys and girls.
Ladies and gentlemen. Yes.
Swali anayouliza Smart Eddie Msafi ni sawa sawa na mimi leo hii nimuulize yeye mwenyewe.
Na
Bwana Eddie Msafi, unamfahamu Boy Jaden?
ninamfahamu mtoto wangu kipenzi Boy Jaden. Wewe unamfahamu Zedo?
Ya, namfahamu kijana wangu.
Unamfahamu Zedo kama nani?
Namfahamu Zedo kama Hyper.
Kama Haifa.
Kijana wetu.
Oh, kwa nini una bold neno kijana wetu, kijana wangu?
Na ukatolea mfano wa mtoto.
Hebu explain zaidi hapo.
Kumbuka ametolea mfano wa mtoto pia.
Na
Nimetolea mfano wa kumbuka, nimetolea mfano wa mtoto.
Mfano wa mtoto. Yes, ndio kitu
Kwa
Yaani
ambacho pia.
nini?
leo hii ukimuuliza Eddie Msafi ana mtoto anaitwa Jaden.
Yeah, sure.
Ndio maana nikamwambia ni sawa sawa leo nikuulize Eddie Msafi, unamfahamu Boy Jaden? Alafu mimi nikwambia simfahamu, alafu Eddie Msafi ananiambia mimi simfahamu wakati ni mtoto wake wa kumzaa.
Okay.
Kwa hiyo mimi namfahamu.
Unamfahamu.
Unamfahamu kama kijana wako unavyomaanisha.
Bila shaka.
Na pia unamfahamu kama Haifa.
Yeah.
Una ugomvi naye? Kuna baadhi ya maswali unaweza ukanijibu ile yes, no, hapana. Na kuna mengine pia unaweza uka-explain kama unahitaji. Una ugomvi naye?
Swala la ugomvi, kwani ugomvi ni nini?
Ugomvi ni kutokuelewana baina ya mtu mmoja na mwingine kutokana na sababu hamuelewani.
Bila shaka. Bila shaka hatuelewani.
Kwa nini mnamuelewani wakati unasema kwamba wewe ni mtoto wako?
Hamuelewani.
Kuna time inafika hata wewe unaweza kugombana na bi mkubwa wako. Hujawahi kuona watoto wanatolewa radhi na mama
Sure kabisa.
Kitu gani hasa kilitokea mpaka ukafikia hapo mkagombana?
zao? Kuna wakati damu zinakuwa zinakosana, kila mtu anachukua time yake.
Mm.
Au kwa sababu wewe ulishaondoka, yeye anafanya kitu anachofanya, akaona kwamba ile eneo yeye ndo anafanya hicho anachokifanya, ikaonekana kwamba mshikaji ndo ameshamaliza mazima, yeye ndo ana take over ili eneo. Labda ukapata taarifa ukaona kinachoendelea kwamba kuna mshikaji ame take over eneo ambalo mimi of course ndio namba moja, au sio?
Sasa mtu kutake over eneo ambalo mimi sipo, mimi inaniumiza nini sasa?
Maana yake wewe haupo, kwa hiyo hakuna shida.
Mimi si sipo.
Mimi nishawahi Okay.
Kwani nipo? Si nilikuwa sipo.
Ulikuwa
Sasa mimi unanitagi vipi kwenye kitu ambacho mimi niko da kilomita 600 sijui mia ngapi, wewe mtu yuko Mtwara.
Kama haupo.
Okay.
Sio vizuri.
Alikuja hapa akasema wewe hakufahamu kwenye kipindi cha Babu Kubwa Naitwa. Bila shaka uliona ile, pengine kama kusikiliza, lakini pia au
Sijasikiliza na sijaona, ila nimeambiwa.
uliambiwa na watu.
Yeah.
Ulichukuliaje ile? Kwa sababu ushasema ni mtoto wako, ni kijana wako, alafu anasema hakufahamu.
Maturity.
Oh, mambo ya ukuaji.
Makuzi, mambo ya makuzi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Matwizi.
Yeah.
Ustaa, umaarufu ni process. Sio vizuri? Ni process, ni mchakato.
Process. Swala mchakato. Mm.
Kinachokuja kuleta changamoto kinakuwa ni pindi unapotaka ustaa wa ghafla.
Mm.
Ndio watu huwa wanatumia mazingira mengine mabaya sana. Sio vizuri?
Mm.
Kulikoni ukiamini kwenye process.
Mm.
Sio vizuri?
Yes.
To be Kim 96 inamaanisha ulitakiwa uwe dansa, utoke kuwa dansa uwe mchekeshaji, utoke kuwa mchekeshaji uwe mtangazaji redio, uone kuna fursa kuhype, uanze kuhype, ulipo 10,000, 5,000, 6,000, 7,000 inapanda 50,000, 100,000, tunaondoka.
Mchekeshaji.
Sio vizuri?
Mm.
Katika miaka yote hiyo 6 au 7 ya career yako ndio inatengeneza kitu kinaitwa brand.
Sio vizuri. Sidhani kama kuna feedback ya muda mfupi kiasi hiki inaweza ikapatikana.
Mm.
Sio vizuri. Return inakuja kwenye uwekezaji. Tuwekeze sana vijana kwenye kazi zetu, tujitume, tuwe wabunifu. Tuwe vizuri.
Mm.
Umesikia kitu, umemsikia Kibu, umetokea kupenda anachokifanya, mwambie Kibu napenda unachokifanya. At the end of the day, omba ushauri. Unapewa ushauri. Mwisho wa siku sio lazima uwe kama Kim 96. Unaweza ukawa wewe.
Mm.
Ukiwa na maana ya kwamba sio lazima kwamba mtu asitumie vionjo vyako,